Na huyo. Yaani nikishaona tu yani uko lesi kama hivi basi mshapigana huko. Hivi nyie ile nyumba mnachukulia poa eh? Hivi mnajua hata gharama ya tofali kweli nyie? Au jui gharama ya tofali, au jui gharama ya mchanga? Kila siku mmepigana. Juzi mmepigana mmevunja kioo. Nimeongea mkasema mnalipa mpaka mwisho wa mwezi. Leo tena mshapigana tena basi. Ugomvi mshani nyie mshazoea ugomvi. Mnaniaibisha mtaani kwangu. Kila siku nyie tu wapangaji nyie. Kwani kuna wengine wanapangaji nyumba zingine wanapangaji? Yaani hamtulia, yaani nyumba sio zenu. Yaani kipala baya ingekuwa baya ile nyumba sijawapangisha. Ningesema baba ningeweka hata Kibaa, hata kigrocery. Sio mngekaa wapi nyie mbwa nyie?
Babu wewe, sikia nikwambie, nimekuja hapa
Nini? Mshapigana. Nishasema hivi, na kama mmepigana na watoa wote, bora nyumba nifuge hata mbwa.
yaani nashangaa, yaani Mungu wangu, yaani nimetoka.
Nishasema na watoa wote, bora nyumba nifuge hata mbwa au paka.
Kwa taarifa yako sasa, mimi hapa siji ni kielele changu, nimetoka mbuta buta na kufuata wewe.
Ndio kelele kwa sababu tunapigana kwenye kielele
Kwa taarifa yako sasa nikwambie, pale kwenu pale imekuja benki, imeacha karatasi.
nini?
Upo.
Sasa masuala ya benki.
Wamesema nisikilize. Wamesema hivi wazazi wako walikuwa wanadaiwa milioni 150. Upo baba. Kwa hiyo mimi labda ni kiele changu kuja kukufuata wewe nikupe hizi habari. Na wameacha stop order. Sasa tuone hiyo nyumba na pale wametoa hivi, hamna hiyo nyumba isipangishwe wala isifanyie chochote pale. Tuone mjini hapa kama hujaolewa utakaa wapi? Utaolewa. Nyumba za urithi inakupa jeuri. Tuone sasa yaani mjini hapo utaishi vipi muone.
Yaani ukisikia kama ndo mjini kubanduliwa ndo nabanduliwa sasa, kwa sababu nimetamba sana sana na kubanduliwa sasa.